Alikwe.
Asanteni sana. Tafadhali tuketi chini, wale wako na viti, asante sana. Basi maaskofu wetu, viongozi wa dini walio hapa, uongozi wa BTL na Bible Society na wale wote washirika waliotusaidia katika kutengeneza na kutafsiri Biblia hii ya Kiduruma, ndugu viongozi wenzangu wote, gavana wetu wa hapa Mama Christine, na ndugu wa Kristo na watu wa Kwale, hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Jesu alikwe. Jesu alikwe. Mulungu na mudzo ni mudzo. Mulungu ni mudzo. Aha. Mimi kwanza nataka nimchukue ama nichukue nafasi hii nimshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi tufike kaunti hii ya Kwale hapa Kinango katika sherehe hii ya kihistoria. Leo Mungu ametujalia tumepata Biblia katika lugha ya mama ya Waduruma. Tunamshukuru Mungu sana. It is a historic moment, a momentous achievement that today the people of Duruma can read the Word of God in their own language. Nataka niseme kwenu pongezi sana kwa jamii ya Waduruma kwa jambo hili la kihistoria ya kwamba leo mko na Biblia, mnaweza kusoma neno la Mungu katika lugha ya mama. Pongezi, pongezi, pongezi sana. Nataka niwapongeze wote walioongozwa na BTL board pamoja na secretariat yao na wale watafsiri wote. Tumeambiwa ya kwamba wawili kati ya hawa watafsiri walishatutangulia, lakini familia zao wako hapa. Pongezi sana to all the people, men and women, who made it possible in all ways for us today to have this occasion of the launch of the Duruma Bible. We want to tell you from the bottom of our hearts our very big congratulations for making it possible. Asanteni sana. Pongezi. Tunajua ni kazi ya miaka nyingi. Tumeambiwa hapa ni zaidi ya miaka 30 kazi hii ikishughulikiwa. Na leo ni kilele ya kazi hiyo ya miaka nyingi. Na ndiyo sababu wakati mjumbe wenu wa sehemu hii rafiki yangu Benjamin Dalu tayari aliniambia ya kwamba mko na sherehe hii na akanialika, na nikapata barua kutoka BTL. Nikasema nitasitisha kazi ile ingine yote nikuje niungane na nyinyi katika sherehe hii ya kihistoria. Hatujafika hapa kwa sababu tumekosa kazi ingine. Tumekuja hapa kwa sababu kazi hii na sherehe hii ni ya kihistoria, ni ya muhimu, and it is both a momentous moment, I believe, here on earth as it is in heaven, that today we are reading the Bible, the Word of God, in our own mother tongue. Wacha nirudie mambo nilisema pale mbeleni. Kwenu ninyi sasa Waduruma, hamna tena sababu ya kwenda mbinguni. You have no excuse whatsoever.
Zamani pengine mngesema, oh, Kiswahili ilitupita, oh, pengine hatukuelewa Kiingereza sana, lakini leo mtasoma Biblia kwa Kiduruma. Na sasa hamuna sababu tena. Msipopatikana mbinguni, basi hiyo sasa hamtakuwa na mtu wa kulaumu. You will have yourselves to blame. Marafiki wengi waliowezesha kazi hii ifanyike, they have discharged their responsibility. Kazi iliyosalia sasa ni nyinyi kusoma, kuelewa, kuamini neno la Mungu ndio muweze kufika mbinguni. Pia ninafurahi kwamba kama serikali kila wakati tukipata nafasi ya kuungana na kanisa katika shughuli ambayo inatuleta pamoja, ni kwa sababu kanisa imechangia sehemu kubwa katika uhuru wa Kenya na maendeleo ya taifa letu la Kenya. The contribution the church has made in not just the understanding of our rights as a nation that led to the independence of our nation, but the support the church has in matters development is something we always celebrate. And I want the church to know that they are truly our partners in the governance, in the development, and in the prosperity of our nation. So kwa kanisa, mimi nataka niseme hii ushirika, kanisa imechangia sehemu kubwa sana katika taifa letu la Kenya. In the progress of our nation, the footprints of the church support are clear. They have supported the independence of our nation, the progress of our nation, the development of our nation, and their contribution is in bold and it is evident. So tunataka tuseme asante, asante sana. Tukiona ya kwamba leo neno la Mungu linaweza kusomwa katika lugha zote za Kenya, tunaelewa ya kwamba we as the leaders of this nation, we have a better nation to lead when we have people who know the word of God. So asanteni sana. And more specifically, wacha niseme kwamba mimi kama mwanasiasa nashukuru sana hii hatua ya neno la Mungu kueleweka na kuhubiriwa katika taifa letu la Kenya. Inatusaidia katika siasa sehemu kubwa, kwa sababu nyinyi hamjui, hawa viongozi hawa wanasiasa wengi wanateseka sana katika mikono ya waganga na wachawi. Wanasiasa wengi wamekatwa pande zote za miili yao, wamesuguliwa na matawi mbalimbali, wamesuguliwa na majivu ya kutoka mambo mengi. Leo tukiona hapa neno la Mungu limefika hapa kwa Waduruma, I am a very happy person, kwa sababu wanasiasa wengi watapata nafuu kwa kumjua neno la Mungu, na wengi wanaosafiri sijui Tanzania, sijui wapi, Unguja wapi, sasa wataokoka na wamjue Mungu wa kweli. So furaha yangu nikifika hapa ni kwamba we will save our politicians Who are suffering in the hands of magicians and all manner of sorcerers and ugly people. Na mimi naamini kwamba tafadhali, unajua hawa maaskofu, mimi mara nikikuja hapa tuko na salamu ya pande hii ya Similani, na nilisikia Askofu Mbega akisema pengine hii mvua imenyesha jana na pengine leo mapema ilikuwa ni kwa sababu ya safari ya naibu wa rais, lakini sio hivyo. That's not the reason. Mimi nilikuwa nimekuja hapa juzi tukimzika mama ya rafiki yangu Mvurya, lakini haikunyesha. Mimi naamini hii mvua imenyesha ni kwa sababu Biblia ilikuwa inafika hapa, neno la Mungu ilikuwa inafika hapa Kinango. Na mara nyingi nikikuja hapa ninaambiwa kuna mvua inaitwa mvula ya pevo. Mvula ya pevo. Hii pevo nafikiri ndio hii imenyesha sasa hii. Hii ndio mvula ya pevo. Ile mnasema na inye. Ndio hii sasa. Sasa mmejua ile mvula ya pevo mnasemanga. Sasa ndio hii imeletwa na neno la Mungu. Na pia katika hiyo salamu, Askofu Mulokoli, you may not know, kuna mahali hawa wanasema mloganji. Na kuna mtu anasemekana anaroga watu na anasemekana huyo mloganji ni mtu ya kuroga watu wengi, na hawa watu wanasemanga akufe. Lakini sasa huyo mloganji asomewe neno la Mungu, asikufe, asomewe neno la Mungu kwa kiduruma, si ndio? Na sio huyo wa kuroga watu wengi peke yake, hata ule wa kuroga watu wawili wa moja, hata huyo pia ahubiriwe neno la Mungu aokoke, si ndio? Sasa I am a very happy person. Nimewahi kusikiza Askofu Kakala, nimeenda kanisa yake mara kadhaa na nimemwona akihubiri mara nyingi, and he is a very good preacher, lakini sijawahi kumwona akihubiri jinsi vile alihubiri leo hapa. Nikajua kila mara anahubiri kwa Kiswahili anatumia akili yake, lakini leo alikuwa anahubiri kwa Kiduruma kutoka moyo wake. So nataka niseme asanteni sana. I am truly happy that the word of God can reach all our communities. Nataka niwaambie kama maaskofu wetu ya kwamba tutashirikiana na nyinyi, and I want to make my commitment ya kwamba neno la Mungu kwa mapenzi ya Mungu, kazi ambayo imetuchukua karibu miaka 100, tutasaidiana na nyinyi Mungu akitujalia, so that in the next 10 years we complete the exercise of translating the Bible into every community in our nation. Na mimi nataka niwaambie ya kwamba serikali ya Kenya itasimama na nyinyi and we will make a contribution, kwa sababu mnatusaidia katika kutengeneza lugha, which is not just about the Bible, it's about our languages. So we are going to stand with you, we are going to help you, we are going to work together so that we can build this nation and make it a truly God-fearing nation.
Nataka pia ili niweze kukamilisha niseme ya kwamba niwashukuru hawa viongozi. Sisi kabla sijaenda hapo, nataka hawa wananchi wa hapa wajue ya kwamba hatujafanya translation ya neno la Mungu kwa sababu tunataka kila kabila ikae kivyake. No. Tumetengeneza neno la Mungu ndio itulete pamoja so that it can unite us. Na mimi nataka mkienda kusoma Biblia yenu kwa Kiduruma, muende muanze na hapo Mathayo 5:9. Start there. Biblia inasema heri wapatanishi, wale wanaunganisha watu. Mkitoka hapo muende msome Zaburi 133 mstari ya kwanza. Vile neno la Mungu inasema Mungu anapendezwa kiasi gani kama mandugu wanaishi pamoja kwa umoja. That is what we want. Na hivyo ndivyo neno la Mungu inapaswa kutuleta pamoja. Na hata mkituona hapa, na naomba kidogo msamaha maaskofu, kwamba hawa watu mbeleni walikuwa ni watu wa kanisa, lakini baadaye kumbe hawa hawa tu ndio wale wa siasa. Umeona tena wamepinduka hapa, wamekuwa watano tena, tano fresh, UDA, kazi ni kazi, na ni wale wale tu walikuwa wale walikuwa wamekuja mambo ya Biblia. So ni kwa sababu unajua we are sharing this congregation. Nyinyi mnatusaidia kupanga mambo ya uzima wa milele, na sisi naye tumepatiwa jukumu na Mungu ya kupanga hii kidogo kidogo ya kungojea ngojea ndio tuende mbinguni. Tunapanga panga hii temporary ya siku chache. Hii yetu ni ya siku chache, miaka 5, 10, 20, alafu ndio tuende mbinguni. Unajua kabla hawa watu kwenda mbinguni lazima wako na barabara, maji, nini, stima. Meanwhile wakingojea. Kama tungekuwa tunaokoka na kwenda mbinguni, tungekuwa jobless sisi wengine. So mtatusamehe kidogo, ndio unaona tunachanganya maneno hapa. Kina Mohamed Ali wamekuja mpaka waongeza harambee kwa hii. Mtusamehe tafadhali. Mwenye makosa ni mimi kwa sababu siasa hii naye iko na ushuhuda. Ukisimama mtu hapa anasema mimi ni mtu ya UDA, ni kama tu yule anasemanga mimi ni wa kanisa fulani na bado anangojea kwenda mbinguni. So ni ushuhuda ya siasa. So mtatusamehe. Lakini sisi tunaamini kabisa tuko chini yenu kama viongozi wetu, na tumekuja hapa kwa heshima ya neno la Mungu. Na mkituona tukisema vile tunasema, tunataka kuondoa kisirani ya ukabila katika siasa ya Kenya. Ndio mnaona tumeungana kutoka sehemu mbalimbali, kutoka vyama tulikuwa nazo mbalimbali, kutoka jamii mbalimbali. Ni kwa sababu neno la Mungu linatufundisha heri wapatanishi. Unity. The Bible says in Psalms 133 verses 3 that where there is unity, God commands a blessing. So ni nia yetu kuungana ili tuweze kupata baraka ya umoja na kupata uwezo wa kuendesha taifa letu mbele. Na ndivyo mimi ninasema nikiwa hapa leo, tafadhalini nawauliza viongozi wetu wote ya kwamba ukabila unafaidi viongozi wachache, lakini umoja wa Kenya inafaidi Wakenya wote. Siasa ya Kona hii na kona ile inatugawanya. Ndio sababu tumejenga chama ya kitaifa kuunganisha Wakenya wote, kutengeneza umoja, ndio tuwe na uwezo wa kupanga vile Wakenya wote wanaweza kufaidika, sio viongozi wachache kupata vyeo, lakini sote tuungane kama Wakenya. And I want to say to the nation that the politics of ethnicity benefits only a few leaders with positions and privilege. But the politics of unity of the nation benefits every Kenyan. And that is the direction we must all go. Nataka nishukuru, sitaki kusema kuzidi hapo. Nimeuliza hapa na nimeambiwa ya kwamba tuko na makanisa ya Kiduruma 1,200. Na kwa sababu hii Biblia iko hapa, nataka ifike kwa kila kanisa. Na mnajua mimi niko na mpango ya kuwa mwinjilisti huko baadaye. So nataka Biblia itangulie kwa kila kanisa. So Bwana Munguti, nitanunua Biblia 1,500 ili ipelekwe kwa kila kanisa. Every church in this Duruma nation wakuwe na Biblia na waanze kusoma hiyo Biblia kwa kila kanisa. Alafu sasa ndio tuweze kwenda mbele. Nataka niseme asanteni sana, nawatakia baraka ya Mungu. God bless you na Mungu awabariki sana. Thank you very much.
Basi tangazo fupi ni kwamba kuna hafla ya kukata keki ambapo National Director ataongoza mgeni wa heshima kukata keki. Kwa hivyo, kwa vile ni siku ya kihistoria, kuna keki ya kukata. DJ.